Waislamu na ndugu wananchi, mashindano haya ni kielelezo kizuri cha uhuru wa kuabudu uliopo katika nchi yetu. Katika miaka yote, Tanzania imeendelea kuwa mfano mzuri wa watu wenye imani tofauti za kidini kuishi pamoja na kuvumiliana, kushirikiana na kupendana. Huu ni msingi muhimu wa amani yetu tunayopaswa kuiendeleza kwa nguvu zote kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Serikali inatoa ushirikiano wa kutosha kwa shughuli hizi za dini bila kujali utofauti wa dini au madhehebu. Hii inaonyesha ni jinsi gani Tanzania ilivyokomaa katika kujenga msingi wa usawa na haki ya watu kuabudu. Nichukue fursa hii kuziomba taasisi za dini kuendelea kuheshimu uhuru huu na kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, nirudie tena kuipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa pamoja na kuwapongeza na kuwashukuru wote waliodhamini na kuunga mkono shughuli hii. Kipekee napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wadhamini wakuu Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kuwa kinara wa kuyadhamini mashindano haya kila mwaka. Aidha, natambua mchango wa wadhamini wengine wote kwa kuona umuhimu wa